Akizungumza katika sherehe ya kumuaga na kumsherehekea naibu mwalimu mkuu anayestaafu wa shule ya msingi ya Bungoma DEB, mwenyekiti huyu alisema kuwa wakati huu wa changamoto za kiuchumi, walimu wanafaa kuwekeza katika biashara ndogo ndogo, kilimo na stadi nyingine nje ya walimu.
And when you retire, you don't take long, you'll already be seeing your maker. Because how will you survive without salary? If you learn how to diversify your income, in many of our schools, teachers are depending on only two incomes, salary and remedial. And when you find one being transferred from big schools, you find some of them, there's one who was transferred from town school last 2 months, and he came to my office and he was promising that if I don't retain him or her, he was going to commit suicide. Nikamwambia mwalimu usijaribu. Nini? Ati sasa hii mshahara yangu payslip I already exhausted.
Aidha, mkuu wa shule hiyo alimshukuru naibu wake Bi Kubasu kwa mchango mkubwa katika shule, akisema sherehe hiyo iliandaliwa maalum kumuaga na kumsherehekea kwa utendaji mzuri na uaminifu katika kazi.
Sisi kama shule tunampongeza sana kwa kufanya kazi mpaka vile alistaafu. Sio rahisi. Madam alikuwa mtu mchapakazi na kama shule tulifurahia sana kazi yake.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo alichukua fursa hiyo na kuwaomba wazazi kuwashauri wanao ili kuepuka mimba za mapema wakati wa likizo.
Tunaomba tu wazazi wetu waendelee kuwachunga watoto wetu kwamba hizi mimba za mapema zimezidi na hatujui ni nani anahusika, lakini tunahuzunika sana wakati watoto wadogo wanapata mimba za mapema. Tunaomba wazazi wakae na watoto wao kwa nyumbani wakiendelea kuwapatia mawaidha kama wazazi, kwa sababu muda mwingi wa watoto wamekuwa shuleni, walikosa nafasi wazazi kuwapatia mawaidha. Kwa vile wamekuja kwa mikono ya wazazi, tunatarajia kwamba wazazi nao wafanye kazi yao.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Evans Ahao.